Hisa ni akiba yako we mwenyewe. Kwa hivyo ulichokiweka ndicho ambacho utakikuta. Sawa? Mfuko wa jamii utakuwa na matumizi ya wanachama watakaokuwa na matatizo kwenye kikundi. Kwa hivyo mfuko wa jamii utawasaidia wale wanachama. Kwa hivyo wote wanatakiwa kushiriki kwa kiwango kimoja. Ni hili ambalo litakuwa na kufuli tatu, sawa? Kunakuwa na vitabu vya wanachama, sawa? Kutakuwa na leja la hisa, humu mwanachama mmoja mmoja, humu utawekwa kumbukumbu za kikundi kizima kwa mujibu wa hisa zao. Utakuwa na hii cash book, ni buku la mahesabu la makusanyo ya kila siku, itakuwa inaingizwa humu. Kwa hiyo akiwa ameweka hisa itaandikwa tarehe ya leo, kuna masuala ya adhabu, mfuko wa jamii, wakati wa mikopo, kila kitu kimo humu, sawa. Mtakuwa na calculator ya kuweza kuwasaidia kwenye mahesabu. Utakuwa na muhuri. Huu muhuri unagongwa kwenye hivi vitabu, sababu humu hamwandikwi kwa maandishi ya namba, isipokuwa ile thamani ya hisa moja ni muhuri ambao utagongwa kwenye vile vyumba, sawa eh? Utawekwa ile 2500 kwa maandishi, lakini huku utakuwa na mihuri mitano, sawa eh? Na tutakuwa na muhuri, kibati cha muhuri hiki na wino wake na peni na mstari, sawa. Lakini tunaona vibakuli sio vya uji, sawa. Hivi vibakuli ni vya kukusanyia pesa, sawa. Kwa hiyo pale panapofanyika makusanyo, pesa zinaingizwa humu kwanza. Ukishamaliza ule mfuko ambao mnachanga, wahusika watahesabu, watazihakikisha, alafu zinaingia kwenye mfuko wake, sawa. Hii kimoja hiki kinakuwa cha adhabu. Utaratibu wetu, ukichelewa unaweka faini kwa muda ambao unapangwa saa 4 mkutano, saa 4 na dakika 5 wanachama wamechelewa. Kwa hivyo wao wenyewe mtapanga pale anayechelewa kiasi gani, 200. Kwa hivyo akifika tu pale kishachelewa zaidi ya dakika 5, mkutano umeanza, anadondosha tu 200 ya mwenyekiti, basi sawa, anakaa sehemu yake na kwenda mbele, sawa. Kwa hiyo lazima waeleze utaratibu mzima wa uendeshaji wa shughuli zao. Kwa hiyo hivi ni ofisi yao, sawa. Vifaa vyote vitakuwa vinaingia humu baada ya shughuli zote, ili sanduku linafungwa, sawa. Tutakuja katika somo la uongozi, tutafahamishana majukumu ya viongozi wa vikundi, sawa. Lakini kama wewe ulitambue kwamba hili ndiyo sanduku na ni ofisi ambayo ya wanakikundi ambayo inataka kutumika.